Ni Kibu Denis Prosper, pengine katika matukio bora na matukio pendwa ya mashabiki wa klabu ya Simba kwa Kibu Denis ni tukio hili ambalo alilifanya katika mchezo wa dabi ya Kariakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ambapo Simba Sports Club ilichakaza vikali Yanga kwa mabao yasiyopungua 2-0, mabao ambayo yalikuwa kimiani na Kibu Denis Prosper goli la kwanza na goli la pili likiwa kimiani na Inoki Henonga Baka goli la kichwa. Naam, na ndivyo ambavyo ilikuwa na ndivyo ambavyo of course ilivyokawa na historia ilitengenezwa hapo ya kutengenezwa ufalme mpya wa Kibu Denis Prosper, imani ikarudishwa kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Ndivyo ambavyo inatokea na ndivyo ambavyo itaendelea kutokea. Hivi ndivyo ambavyo alishangilia Kibu Denis Prosper. Mistake iliyofanywa na kiungo cha ukabaji ndani ya klabu ya Yanga naam, ni bakola kwelikweli, ni bao ambalo lilifungwa katika nyakati ambazo huwezi kutegemea, bakola kwelikweli iliyokubali imeingia kambani. Naam, mdaka mishale Djigui Diarra sijui alitaka kudaka nini, lakini hapa naona alichotaka kudaka ni hewa peke yake. Ndivyo inatakiwa iwe, ndivyo inatakiwa iwe. Naam, ni furaha kwa mashabiki, ni furaha kwelikweli kwa upande wa viongozi wa Simba Sports Club, na wengine wakisujudu, wengine wakishangilia, wengine wakieleza kwamba hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe, hivi ndivyo ambavyo inatakiwa iwe kwa namna moja ama nyingine. Ni tabia ya naam, huyo ni Kibu Denis Prosper na magoli yake hayo ya kihatari, magoli yake hayo pia kuhakikisha anaitoa nyongo ya mabeki, lakini pia na safu ya ulinzi nzima ya klabu pinzani. Leo tunamzungumzia mmoja kati ya wachezaji ambao wameongeza mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Kibu Denis Prosper the last man, mmoja kati ya wachezaji ambao walionyesha hali ya kulinga kuongeza mkataba ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni nini hasa ambacho pengine alikuwa anawaza? Hapana shaka ni katika nyakati za kutafuta riziki. Unapokuwa katika kiwango bora, hakikisha unatumia vizuri nyakati zako, kwa sababu ni mchezo wa mpira.